Asante sana Eshwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante pia sana basi ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Wote ambao basi umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ilikuwa ni amani amani tu kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi amani hiyo hakuna huko duniani. Ni mbio mbio basi meno nje mwendo wangili kinyume nyume, mbio mbio meno nje mwendo wangili basi kinyume nyume. Maana yake ni kwamba huko duniani mambo ni mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto basi siku zote ni moto. Fahamike tu ya kwamba Mwami Lokoko ro uo minige singe mwambi anakwambia kwamba msipotumia akili yenu vizuri basi mtaendelea kumalizana kila kukicha. Msipotumia akili yenu vizuri kwa ufasaha zaidi katika kuishi kwenu basi mtaendelea kumalizana. Na mimi nasema kwamba Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kwa kuwa wameamua kukubaliana wao kutokukubaliana wao katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kutumia mtutu wa bunduki ili kuweza kutatua changamoto zao. Basi nasema katika ukuu wa Mwafrika, acha manyang'au basi waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee basi kumalizana. Lakini Ukraine imekula kichapo, Urusi ameipiga Ukraine. Mji mkuu wa Kiev umetembezewa kipigo cha drones karibia 106. Unaweza ukajiuliza nchi inapigwa drones karibia 106 na drones zinaambaambaa katika anga la Ukraine katika mikoa tofauti tofauti. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba imepigwa drones 106 na kila kukicha tu basi Vladimir Putin ameendelea kutembeza kichapo huku Volodymyr Zelensky akitamba, huku Vladimir Putin akitembeza jalamba. Lakini ifahamike tu ya kwamba bado mimi niko huko upande wa Mashariki ya Kati, lakini Mashariki ya Kati kule tunafahamu kwamba Benjamin Netanyahu, Myahudi huyu wa michongo michongo ama Myahudi huyu wa kuungaunga, ameamua kusimama kweli kweli, ameamua kuwa na misimamo isiyo ya kawaida, na kwa bahati mbaya sana au kwa bahati mzuri sana kwa Wayahudi ni kwamba ameingia madarakani Donald Trump, Trump ambaye kwa asilimia kubwa ni kipenzi cha Benjamin Netanyahu, na siku moja tu baada ya Trump kutangazwa kuwa rais wa 47 wa taifa lenye nguvu zaidi duniani, taifa kubwa la Marekani, manake ni kwamba siku moja tu tayari Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netapaka amekwisha mpigia simu Donald Trump na wamezungumza kuzungumza katika ya kwao, lakini sana sana mazungumzo yao ni kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Usisahau kwamba pia kikundi cha Gaza na wabishi wa Gaza au wazee wa Gaza, nazungumzia Hamas, wabishi wa mwaka 2006 na 7 wamemuonya Trump kwamba awe makini sana asije akafanya makosa ama asije akarudia makosa ambayo walirudia watangulizi wake, maana kwamba Harris Kamala pamoja na Joseph Biden walifanya makosa mpaka Mashariki ya Kati imefika pale ilipofika sasa hivi, ni kwamba ni kindumbwe ndumbwe chalia mwenye kupata na apate, mwenye kukosa na akose. Basi ukienda umepakata, ukirudi basi tunataka uwe umebeba. Lakini fahamu tu ya kwamba bado na Korea Kaskazini pia imepata kuwasiliana na Donald Trump. Korea Kusini pia imepata kuwasiliana na Donald Trump moja kwa moja, wamezungumza kuzungumza katika ya kwao, na moja ya hoja pia ya msingi kubwa ni kwamba tu Korea Kusini wameishtaki Korea Kaskazini kwa Donald Trump. Kumbuka Kim Jong Un wamewahi kukutana na Donald Trump na wakazungumza kuzungumza katika ya kwao. Maanake ni kwamba Kim Jong Un amewahi kuonana na Donald Trump, na rais pekee ambaye amewahi kuonana na Kim Jong Un, kiduku huyu mbishi wa Korea Kaskazini, alikuwa Donald Trump kwa kipindi kwa miaka miwili tofauti waliwahi kukutana huko Taiwan, huko Taipei na pia kama sikosei huko nchini China. Sasa Korea Kusini wamemshtaki Kim Jong Un kwa Donald Trump. Matazamio wengi ni kwamba Donald Trump anakwenda kuleta amani ama kutuliza ama kupunguza uhasama ambao unaendelea Duniani. Lakini nipo mimi hapa kwa ajili ya kukupa chambuzi mbalimbali. Usahau tu ya kwamba pia Trump yupo kinyume na mambo yote ya ushoga, mambo yote ya utoaji mimba, na Trump aliwahi kuzungumza miaka nyuma ya kwamba akiwa rais wa Marekani atajaribu kuliomba bunge la Marekani ama Congress ili liweze kuzingatia ama kuangalia namna gani wanaweza wakadhibiti ushenzi ama ushetani ambao unaendelea nchini Marekani, ambao amesema Trump maana kwamba ushenzi huo wote ulianzishwa na chama cha Democrats miaka michache hapo iliyopita. Utakumbuka mwaka 2015, kipindi cha utawala wa Barack Obama, ndo majimbo yote nchini Marekani yakaruhusu ushoga kuwa sehemu ya maisha yao. Ni kipindi cha Barack Obama ambaye anatoka katika chama cha Democrats. Kwa hiyo Trump amewalaumu Democrats kwa kuharibu maadili, kwa kuharibu utu wa watoto na vijana nchini Marekani, mwisho wa siku kupoteza nguvu kazi na kuifanya Marekani iwe ina mbwela ambwela katika baadhi ya sekta. Sahau na hayo, ni mimi tena nipo hapa kwa ajili ya kuchambulia kile ambacho kimefanyika nchini Marekani. Lakini ukumbuke tu ya kwamba Korea Kaskazini pia walipeleka wanajeshi 3,000 nchini Urusi, ambapo walibadilishana na manake Urusi aliipatia Korea Kaskazini tani karibia 700,000 za mchele ili kuweza kuiokoa nchi hiyo katika baa ama jangwa la njaa ambalo limetokana na mafuriko ambayo imekumba taifa la Korea la Kaskazini. Na Korea Kaskazini pia wakapeleka wanajeshi 3,000. Hatufahamu kwamba je, huo msaada wa tani 700,000 wa mchele ni ndo umesababisha Kim Jong Un akatoa wanajeshi 300,000, kwamba amebadilishana wanajeshi na mchele. Hatuna uhakika, ni taarifa ni hizo ambazo zipo hapo, lakini mimi nipo tu pale pale nchini Marekani kuzungumza juu ya wajumbe hawa 538 wanapatikana vipi? Kumbuka kwamba kuna kura za wananchi za kawaida ambao ni popular vote, alafu kuna kura pia za wajumbe 538. Hoja yangu hii nimeibua baada ya mtu mmoja kunipigia simu kwa maana kwamba akisema kwamba ile wale wajumbe, ile namba 538 ni namba tu za kawaida, ni symbolic figure, lakini kifupi ni kwamba hakuna wajumbe 538 ambao wanachagua rais wa Marekani. Na nilimwambia kwamba aende akasome vizuri, aende akatafiti vizuri, lakini aliendelea kunibishia. Lakini baadaye namshukuru Mwenyezi Mungu amenifuata inbox na kuniambia kwamba ni kweli Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, uko sahihi kabisa kwamba wajumbe wapo na wajumbe ni watu kabisa. Mimi nakupa sasa kitu ambacho hukuwahi kukifahamu ama hukuwahi kukisikia kwamba wajumbe 538 ni watu kabisa ambao huchaguliwa kulingana na idadi ya wawakilishi katika jimbo na kulingana na idadi ya maseneta katika jimbo. Mfano mzuri umetoka katika jimbo la California, katika jimbo la Texas ambalo moja pia jimbo kubwa sana, jimbo la Texas ambalo lina watu karibia milioni 29 kama sio 30 kama hivi ninavyozungumza. Jimbo lile lina maseneta wawili na pia vile vile kuna wawakilishi 38 katika jimbo la Texas. Kwa hiyo maana ni kwamba wale wajumbe wa kudumu ama electoral college votes zile, kwa maana wapo pale jumla ya Texas wako 40, wako 40. Maana katika 40 hiyo maseneta wawili na pia wabunge wawakilishi 38, jumla 40. Maana ni kwamba jimbo la Texas linatakiwa lichague electoral votes ama wajumbe wa jimbo la Texas linatakiwa wachaguliwe wajumbe 40 kamili. Wajumbe wa kudumu ama electoral votes college huchaguliwa kulingana na idadi ya maseneta na idadi ya wawakilishi katika bunge la wawakilishi ni Marekani, ndio huwa wanachaguliwa. Kwa kama jimbo lina ama kama state ina maseneta wawili alafu ina wajumbe labda 20, maana ni kwamba watachaguliwa wajumbe hapo 22. Hao ndo watakaomchagua rais wa Marekani. Na wakati mwingine pia katika kila jimbo lina sheria zake nchini Marekani, kila jimbo lina sheria zake, lakini wajumbe hawa ni watu ambao huchaguliwa na majimbo husika na wanakishachaguliwa na wanasainishwa, na hawa ndo mara nyingi huwa wanamchagua rais wa Marekani, wanamchagua rais wa Marekani kulingana na kura za wananchi. Wananchi wao Wananchi wao wanapiga kura, wanampigia kura rais wanaomtaka, kama jimbo la Texas ama jimbo la Oklahoma ama jimbo la Michigan ama jimbo la New York ama California ama Nevada. Hayo majimbo yote, katika kila jimbo kuna electoral votes, kuna wajumbe wa kudumu ambao wanamchagua rais wa nchi husika. Kwa maana wananchi wao wanapiga kura kwamba sisi tunamtaka rais huyu hapa, huyu ndio sisi tunayemtaka katika kila jimbo. Sasa wale wajumbe wao ndio wanaangalia, je, wanaangalia zile kura za wananchi. Wakiona zile kura za wananchi wengi wanamtaka rais fulani, zile kura zote za wajumbe huenda kwa rais husika. Wajumbe ni watu kabisa wapo, sio kama ni kiini macho kama vile ambavyo wengi mmekuwa mkiambiwa, oh, kiini macho. Na hii imefanyika nchini Marekani. Unajua taifa la Marekani ndio taifa ambalo lina a very complicated democracy. Demokrasia ya Marekani ni ngumu sana. Demokrasia ya Marekani ni ngumu kupita maelezo. Ni ngumu kupita maelezo. Tofauti na huko Afrika mnachaguana chaguana tu, mpuuzi mmoja katoka huko anakunywa zake bia, anataka naye kuwa rais wa nchi. Huko Afrika bado tupo katika ile mfumo ambao wa wengi wape. Na Afrika tunaamini katika wengi wape, ndio Afrika tupo hapo. Wengi wafanyaje? Wengi wape. Kwamba huyu kapata kura mia milioni 16, ampeni nitaweka wa rais. Huyu kapata. Marekani ni tofauti kwa sababu nimesema wazi kabisa, kumbuka kwa mfano Harris Kamala, ingekuwa hamna electoral votes, kungekuwa hamna electoral votes hivi ninavyozungumza, basi huenda Harris Kamala angekuwa ameshika nafasi ya pili, ama huenda angeshinda kabisa, huenda angeshinda kabisa kuwa rais wa Marekani. Marekani wanataka wajaribu kuzuia kwamba wasije wakaingia wahuni pale White House, wasije wakaingia wapigaji pale White House, wasije wakaingia kama na Richard Nixon pale White House, wasije wakaingia mtu kwa sababu watu wanampenda. Kwa sababu unakuta watu weusi sasa hivi ni wengi, watu weusi mix wahamiaji, wahamiaji ambao ni Latinos mix watu weusi, wanaweza wakamchagua rais wanaomtaka wao wakiamua, kama ilivyo sasa hivi unaambiwa 86% ya watu weusi wamempigia kura nani? Harris Kamala. Imagine kama vile kwa mfano sasa, au kipindi cha Obama, umeona, au kwa mfano kuna mtu anataka agombanie awe rais wa Marekani na ni mtu mweusi, sawa, na watu weusi wanaamua kumuunga mkono, wanampigia kura wote, maana yule mtu anashinda kwa rais wa Marekani. Sasa taratibu za Marekani waliweka au electoral votes ili kuepusha rushwa, ili kuepusha rushwa, ili kuepusha uhuni, ili kuepusha matapeli, ili kuepusha kuepuka kuwaingiza wapumbavu pale Ikulu. Ndio maana imewekwa vipengele vingi. Marekani kuwa rais ni kazi ngumu sana. Kwanza wananchi wanapiga kura kama wanakuhitaji. Alafu electoral votes, wale wajumbe wa majimbo wanaangalia zile kura za wananchi, huyu kapewa kura nyingi basi tumpe huyu. Na wakati mwingine electoral votes wanaweza wasiangalie sana kura za wananchi wao. Fahamu kwa ile fahamu, kwa sababu katika kila jimbo na sheria zake. Majimbo mengine vyama ndio vinachagua electoral votes wao. Vyama ndio vinachagua wajumbe. Ndio maana utakuta kuna majimbo mengine ni Democrats, Democrats mwanzo mwisho hata iweje. Majimbo mengine ni Republican, Republican mwanzo mwisho hata iweje. Majimbo mengine unakuta yani ni Democrats, yani kuna majimbo nchini Marekani ni Democrats, Democrats. Yani hilo jimbo kuna ni Democrats, Democrats. Majimbo mengine unakuta jimbo hili ni Republican, Republican mwanzo mwisho. Umeona eh? Hayo majimbo yapo. Sababu gani? Unakuta katika lile jimbo chama cha Democrats ndio kinachochagua wale electoral votes wao. Wanachagua electoral votes wao. Kwa pata uende ufanye kampeni upindui meza. Umeona majimbo mengine hawa electoral votes huchaguliwa tu randomly pasipo kuangalia yupo chama gani au na mara nyingi fahamu tu kwamba wale electoral votes kwa asilimia kubwa huwa wanaga chama wale. Kwa asilimia kubwa wanaga nini? Hawanaga chama. Wale ni independent, ni watu tu baki ambao wana chama chochote kile, ambao huchaguliwa na serikali kwa ajili ya kuhakiki ama kuidhinisha kura za wananchi. Je, hawa wananchi ni kweli wanamtaka kiongozi huyu? Umeona? Lakini wakati mwingine pia hao hao ma electoral votes wanaweza mwenyewe wananchi mnamkapia tunamtaka Harris Kamala, wao wakaamua wasimpe Kamala wakampa Trump. Au ni tunamtaka Trump, wao wakaamua wasimpe Trump wampe Harris Kamala. Huwa wanaamuaga pia wale, mara nyingi huwa hawaangalii sana, japo kwa asilimia kubwa inatakiwa hivi kwamba wananchi wanapopiga kura katika jimbo husika, wale huwa electoral votes wanaangalia ni kiongozi gani amepewa kura nyingi. Trump kapewa kura nyingi, basi wanampa zile votes zao, kama ni 20 kama ni 10 wanampa Trump. Ila wakati mwingine hawalazimiki kufanya hivyo. Wananchi wanaweza wakampa kura nyingi Trump na wakashangaa Trump zile kura za majimbo akakosa vile vile. Huo ndio utaratibu ambao umewekwa Nchini Marekani, na hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Sasa ndugu yangu mmoja akaniambia kwamba hapana Mpoki, na mimi nilizungumza siku moja nikasema kwamba rais, kura zinapogongana za wajumbe ambao wajumbe hao huchaguliwa kisheria, huchaguliwa kikatiba, japo utamaduni huu unaonekana kuwa utamaduni wa zamani sana, unaonekana kuwa utamaduni ambao umepitwa na wakati. Mwaka 1969 Marekani walijaribu kutaka kuutoa huu mfumo ili waje katika mfumo wa kawaida ya wengi wape, kwamba wananchi wapige kura, baadaye bunge liidhinishe, baadaye mahakama mtu aapishwe. Lakini bado waliona huu ndio utamaduni mzuri ambao utazuia rushwa, utazuia mambo mengi sana ya ovyo, utazuia upigaji, utazuia uwizi katika uchaguzi. Wakaona mfumo huu ni mmoja ya mfumo bora kabisa ambao wanapaswa kwenda nao. Kwa hiyo unaposikia wajumbe 538, hao ndio mara nyingi ambao huchagua rais wa Marekani. Lakini huchagua rais wa Marekani kulingana na wingi wa kura katika jimbo husika, na hawa wanakuwa wengi kulingana na ukubwa wa jimbo. Ukubwa wa jimbo. Japo ile majimbo yanaitwa swing state. Swing state ni majimbo ambayo hayabadiliki, yani hayatabiriki. Ndio majimbo ambayo mara nyingi huamua rais wa nchi awe ni nani. Wale hawatabiriki. Unashangaa mwaka huu akaenda huku, mwaka huu akaenda kule, yani hawatabiriki. Sasa fahamu tu kwamba hata Trump mwenyewe alichaguliwa na kwa asilimia kubwa na majimbo ambayo ni swing state, ndio walimpa ushindi wa mwanzo kabisa, ikiwemo Texas yenyewe. Umeona, ikiwemo Texas yenyewe pale Trump amepata kura za wajumbe wa kudumu karibia kura 40 zote amechukua. Kwa hiyo usije ukayumba ukajiuliza kwamba hey, as electoral votes au electoral college ndio wakoja wakoja. Hapana, huchaguliwa katika kila jimbo. Kila uchaguzi unapokaribia wale huwa wanachaguliwa katika jimbo husika, wanachaguliwa wale ili kuweza kuidhinisha ama kuhakiki ushindi wa rais husika, na wale huchaguliwa kulingana na idadi ya maseneta na idadi ya bunge wa wawakilishi katika jimbo husika. Wale ni watu kabisa, watu kabisa wapo ambao huchagua watu wengine, na wakishachagua hivyo, habari yao imeisha, mkataba umeisha, mwakani huchaguliwa wengine, huchaguliwa wengine kwa mwakani. Hivyo huo ndio utaratibu, na hivyo ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini ni kufahamisha tu kwamba mwezi wa 12 Disemba hawa wajumbe ambao ni electoral committee ama electoral college votes, hawa wajumbe ambao ndio wanakuja kuamua rais wa Marekani awe ni nani. Wajumbe hawa hukaa kikao, wakishakaa kikao ndo wanaidhinisha, so wanaidhinisha kwamba ni kweli Trump anakula hizi, Trump ana wajumbe hawa, na baada ya kuidhinisha hupeleka zile approves zao kwenye bunge la Marekani ambao ni Congress, na bunge la Marekani basi linaidhinisha na linapitisha kwamba Trump anafaa, ameshinda kihalali. Baada hapo mahakama kuu ya Marekani lenyewe pia inapitia, inapitisha kwamba Trump ameshinda kwa kihalali. Baada ya hapo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025 Trump anakwenda kuapishwa kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo, sio ukahangaika, lakini kama una maswali zaidi taendelea kukufanulia. Lakini mengine basi ni katika mengineyo tu huko ulimwenguni ambako wameendelea bado kupasuana, wameendelea bado kupigana. Tunafahamu kwamba Vladimir Putin yeye amekaa kimya, amesema hana mpango wote wa kumpongeza Donald Trump, pengine pia ili kuepusha mambo ya kwamba Urusi amekuwa akiingilia uchaguzi wa Marekani, lakini kuingilia uchaguzi wa Marekani ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu sana kuweza kuingilia uchaguzi wa Marekani. Kwa hiyo huo ndio utaratibu jinsi ulivyo, kama ulikuwa hujui, na fahamu tu kwamba Trump amekuja na amekuja kiongozi ambaye tunategemea mengi, hata Marekani wenyewe wanategemea makubwa kutoka kwake. Wapo ambao wana wasiwasi kuhusu Trump nchini Marekani, hata Marekani wenyewe pia, hata Wamarekani wenyewe wako Marekani wengi sana, wengi sana ambao wana hofu kubwa kuhusu Donald Trump. Lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Trump amepigiwa kura nyingi sana wahamiaji ambao Trump amekuwa akiwapiga vita akisema waondoke, wameingia kinyemela ndani ya Marekani, wamempigia kura nyingi sana Trump wahamiaji. Na pia vile vile hata wanawake pia wamempigia kura nyingi sana, lakini wazungu wenzake wamempigia kura nyingi pia zaidi. Kwa hiyo usahau tu kwamba watu wenye asili ya Amerika Kusini walimchagua zaidi Trump kuliko Harris Kamala. Tufahamu ni kwa nini, lakini hivyo ndivyo jinsi ilivyo, na tunategemea pia Trump kwamba atakuja na njia mpya za kuweza kudili na migogoro. Lakini wakati huo huo kipindi Trump ameshinda uchaguzi mkuu nchini Marekani, ifahamu kwamba Joe Biden Ameidhinisha karibia dola bilioni 6 kwenda Ukraine. Amejaribu kuharakisha, maana ajui Trump atabiliki atakuja na mbinu gani. Je, atasitisha misaada kwa Ukraine? Hatabiliki Trump. Kwa hiyo Joseph Biden na serikali yake ya kina Harris Kamala wameweza kuidhinisha dola bilioni 6 kuipatia Ukraine ambayo tayari ipo katika vita na Urusi kwa kipindi cha miaka 3 hivi tunavyozungumza. Na kama hiyo haitoshi, pia vile vile fahamu tu kwamba wale wote ambao basi walimkosea Donald Trump wamuombe msamaha. Wote ambao walimkosea Trump basi wamuombe msamaha, wakubali yaishi. Viongozi wa Afrika ambao nyie mmezoea upigaji, mmezoea ukachelo, mmezoea rushwa, mmezoea kujilimbikizia mali, mmezoea uhuni na ujanja.